Kituo cha afya cha Nguvumali kilichopo jijini Tanga kimejengwa kwa ushirikiano wa serikali na wananchi, huku lengo lake kuu likiwa ni kusogeza huduma kwa jamii. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anazindua kituo hicho na kueleza mikakati ya serikali katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito nchini kote.
Na changamoto kubwa ambayo imekuwepo ni bado Tanzania ina idadi kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi. Katika kila wanawake 100,000 wanaojifungua, wanawake 556 wanafariki kwa sababu tu ya kutimiza jukumu lao la msingi. Mikakati yetu kwanza ndio hili ambalo nimelisema sasa hivi. Wengi wanadhani tujenge theaters. Kabla ya kujenga vyumba vya upasuaji, tunatakiwa tuboreshe huduma za mama na mtoto, huduma za uzazi. Na hili jambo nimesema nitaendelea kulisema usiku, mchana, asubuhi. Endapo mama mjamzito atakwenda katika vituo vya afya, katika zahanati, katika kituo cha afya, anatakiwa kupata huduma bora na sio bora huduma.
Musa Mbaruku ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini, yeye amewataka wakazi wa eneo hilo kutunza miundombinu ya kituo, huku meya wa jiji la Tanga Mustafa Selebosi akielezea namna walivyojipanga katika ujenzi wa nyumba za madaktari na wauguzi.
Sitegemei kuona mtu atakuja iba feni, atakuja iba balbu, ataingia chooni huko achomoke na sinki. Huo utakuwa ni wendo wazimu. Ni sawasawa na mtu huo umekalia tawi alafu alikata mwenyewe. Tanga kwanza, vyama baadaye, au sivyo? Kwanza tufanye maendeleo. Wakati wa kampeni ukifika, kila mtu atatumia akili yake mwenyewe.
Katika mikutano yangu ya kawaida ya ndani tumekubaliana kila mkazi wa Nguvumali anatupa tofali moja. Tuna wastani kwa hesabu za karibu kwa watu wenye nguvu kupata tofali 10,000. Lengo letu kuu ni kuhakikisha tunajenga kituo, tunajenga nyumba ya muuguzi na tunajenga nyumba ya daktari hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema kuwa atahakikisha anadhibiti mapato yatokanayo na huduma za afya ili yatumike kwa kazi zilizokusudiwa.
Ni agizo na kwamba tutakuwa wakali kuhakikisha kwamba hizo dawa zinasimamiwa na zinatumika ipasavyo. Lingine ni kuhakikisha kwamba mapato yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya tunayasimamia yasiibiwe, ili yaendelee kupatikana kwa ajili ya kuboresha huduma zaidi katika vituo vyetu vya afya.
Mpaka kukamilika kwake, kituo cha afya cha Nguvumali kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 230. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.